Ukitaka kuwa mtu wa maana hapa duniani unahitaji kumfuata Yesu. Kila mmoja aliyekuja kwa Yesu kuna kitu kilichomfanya Yesu amchague.
Amen.
Haleluya. Yohana 15 mstari wa 16. Tuanzie hapo sasa tuendelee mbele. Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amina.
Kwa tukubaliane hapa, hakuna mtu hata huyu hata mmoja aliyemchagua Yesu.
mmoja, Amina.
Sote tuko hapa kwa sababu Yesu ametuchagua.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Sasa aliyetuchagua anatupa kusudi la kwa nini ametuchagua.
Amina.
Ametuchagua ili tumzalie matunda.
Amen.
Okay, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa yeyote aliye kwa Yesu leo, yupo kwa Yesu kwa sababu Yesu alimchagua.
Amina, Amen.
Unaonaje familia yako iliachwa ukachaguliwa wewe?
Amen.
Ndugu zako wasomi wenye hera waliofanikiwa wameachwa, Yesu akakuchagua wewe.
Amina.
Okolo ambaye hata familia ilikuwa ikuelewi, Yesu akasema ninamtaka huyu ndo naweza kumtumia.
Amina.
Na baada ya kuwa ametuchagua, anatuonesha kusudi la kutuchagua ni nini? Ni ili tumzalie matunda. Na anasema mkishazaa matunda sasa ndo mtaomba lolote mtakalo, Baba mbinguni atawapa.
Amina.
Kwa kuna vigezo vya wewe kuomba ili Baba mbinguni akupe.
Amen.
Kigezo kimojawapo ni kumzalia Mungu matunda.
Amina.
Kwa ukiona wewe ni mpasha viti joto kanisani, uleti watu kwa Yesu, haufanyi kazi yoyote, haufanyi chochote, hakuna mahali, hakuna safari ama mahali unaenda na Yesu.
Amina.
Sika kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Nataka unisikize kwa makini. Mimi sio mhubiri mzuri kivile, lakini naamini kile Mungu ameweka ndani yangu kinaweza kusaidia. Tuko pamoja?
Amina.
Anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, na nimewaweka mkanizalie matunda. Kwa kusudi la Mungu kutuchagua ni ili tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, umechaguliwa kuzaa matunda.
Umechaguliwa kuzaa matunda.
Na nikawaambia kwamba niliona maono ambayo Yesu alinipa kuyaona. Nikaona watu wengi walikuwa wana idadi, wengi sana walikuwa wana idadi, sikuweza kuwahesabu na hata ningejaribu kuwahesabu nisingeweza. Nikaona wote wameshika maiki, wafanyabiashara, wauza duka, wafanyakazi, walimu, watu wote wa karne zote, yani wote aina zote wameshika maiki wanahubiri. Nikaa najiuliza swali, kwa wote hao wote ni wahubiri, Yesu anataka wakashike maiki au ni nini? Mungu akaniambia kila nafasi uliopewa, kila nafasi ulionayo, Yesu amekuweka pale ili uweze kumzalia matunda.
Amen, Amina, Amen.
Kwa kama wewe ni mfanyabiashara, Yesu amekuweka pale uweze kuwaleta wafanyabiashara kwa Yesu.
Amina.
Kama wewe ni mwalimu, Yesu amekuweka pale walete walimu kwa Yesu.
Amen.
Kama wewe ni nani, Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi kwa makusudi yake.
Amina.
Kitu chochote unachokifanya maishani mwako ambacho hakihusiani na ufalme wa Mungu, ama akifanyi ufalme wa Mungu uende mbele, hicho kitu hakina maana yoyote mbele za Mungu.
Amen, Amina, Amen.
Na pengine ndo maana unaweza ukawa unamuomba Mungu akusaidie kwenye hilo jambo asikusaidie.
Amina.
Unaweza ukaita malaika wakusaidie kwenye hilo jambo asikusaidie, kwa sababu kitu unachojaribu kuomba hakiendani na ufalme wa Mungu.
Amina.
Ama akipo kwa ajili ya kusapoti ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Tuko hapa duniani ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Niamini, kama wewe ndoto zako ni kuwa tajiri, umeshapotea. Kuna matajiri wengi wamekufa, wameziacha mali na zimepotea sasa hivi, mali zenyewe zimepotea pia na majina yao yamepotea. Kama ndoto yako ni kuwa tajiri, huo utajiri utake kwa ajili ya kuinua ufalme wa Mungu.
Amina.
Kwa hakikisha chochote unachokitaka, wewe ni mchezaji wa mpira, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyabiashara, nafasi yoyote Mungu aliyokupa amekupa kwa ajili ya umzalie matunda.
Amina.
Kwa nafasi yoyote utakayojikuta upo ambayo nataka Mungu aonekane, na hiyo nafasi haionekani kusaidia ama haionekani kusapoti ufalme wa Mungu kwenda mbele, utaomba sana Mungu hataonekana hapo.
Amen, Amina.
Utaomba sana malaika watoshuka hapo.
Malaika ili wakusaidie na mambo yako yaende, wanataka waje kwenye eneo ambalo linahusiana na ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ukisali sala ya Baba yetu inasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Yesu alivyowafundisha wanafunzi kusali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ili mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe hapa duniani
Yatimizwe na huko mbinguni
kama huko mbinguni. Kwa kusudi la ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu ni kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa chochote unachokifanya ambacho si kwa ajili ya ufalme wa Mungu kiko nje ya Mungu. Na ukimuita Mungu akusaidie kwenye ile eneo, unaweza usimuone. Unamuita Mungu, naomba unisaidie, Mungu nisaidie biashara yangu isonge mbele, Mungu nisaidie. Utaomba sana iwapo hiyo biashara yako haifanyi mapenzi ya Mungu, haiongezi ufalme wa Mungu, haisukumi ufalme wa Mungu kwenda mbele.
Amina.
La kwanza hilo, sema amina kama tunaelewa.
Amen.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Ningetamani Roho wa Mungu akufundishe leo, sitohubiri sana. Kuna kitu tu nataka nikufunulie, Mungu akusaidie. Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Nitakusomea. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuko pamoja?
Amina.
Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Si mimi niliyemchagua Yesu, bali Yesu amenichagua. Na kusudi la Yesu kunichagua ni ili nimzalie matunda, na hayo matunda yapate kukaa. Yakishakaa sasa niombe lolote nilitakalo, Baba wa mbinguni atanipa. Namba 2, wito wa Yesu hajatuita kufuata miujiza, Yesu ametuita kumfuata yeye. Kuna tofauti ya aina mbili kanisani. Tuna watu wanaomfuata Yesu na tuna watu wanaofuata miujiza. Agizo la Mungu sio kufuata miujiza, agizo la Mungu ni kumfuata Yesu. Wale wanaofuata miujiza hawana tofauti na wale wanaoenda hotelini wanakula, halafu wakishaondoka wanarudi kuwa na njaa. Lakini wale wanaomfuata Yesu hawarudi kuwa na njaa, bali wanaendelea kushiba milele.
Amina.
Sasa ukisoma hapa mstari wa 19 anasema akawaambia nifuateni. Kwa wito tuliopewa sisi kama wana wa Mungu ni kumfuata Yesu, sio kufuata uponyaji. Sisemi uponyaji hauhitaji, unauhitaji ni wa muhimu sana. Unahitaji kupona kabisa, unahitaji kazi, unahitaji muujiza, ni kitu cha muhimu na kihitaji. Lakini nataka nikwambie hicho sicho Mungu alichokuitia, sicho Mungu alichokuchagulia.
Amina.
Amekuchagua, amekuita ili umfuate. Sasa katika kumfuata Yesu ndipo atakufanya kuwa kile anachotaka uwe kwenye maisha yako.
Amen.
Muulize mtu mmoja, vile unatamani kuwa kwenye maisha yako ndivyo Mungu anavyotaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeshaona kwamba hatujajichagua sisi, tumechaguliwa na Mungu. Ukisikia hivyo manake sisi sio mali yetu, sisi ni mali ya Mungu. Kwa mwenye mali anajua ametaka mali hiyo ni kwa ajili gani. Kwa mwenye mali kuna kitu amekusudia juu ya mali yake ni nini ifanye.
Amina.
Kwa hichi unachojaribu kutafuta, hichi unachojaribu kutaka, je, ni kitu ambacho Mungu amekukusudia ufanye? Sasa Biblia hapa anasema kwamba akawaambia wanafunzi wake, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ikiwa kuna mtu mmoja ataacha kufuata miujiza kuanzia leo, akaanza kumfuata Yesu, Yesu atamfanya kuwa kitu fulani kwenye maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Hawa tunaona Yesu aliwafanya kuwa wavuvi wa samaki.
Amina.
Wavuvi wa watu.
Amen.
Lakini kuna watu Yesu aliwafanya kuwa matajiri.
Amina.
Kuna watu Yesu aliwafanya kuwa watu wakubwa. Kwa ukibadilisha intention yako ukaacha kufuata miujiza, ukaanza kumfuata Yesu, Atakubadilisha, atakufanya kuwa mtu wa maana.
Amen. Amen.
Ni katika kumfuata Yesu tunabadilishwa kuwa watu fulani.
Amina.
Sio katika kufuata miujiza.
Amen.
Ukifuata miujiza utaishia kuombewa.
Amina.
Na kupata hiyo miujiza yako basi. Ukifuata uponyaji utaishia kuombewa Na kupata uponyaji wako basi.
Amina.
Kwa mfano kuna watu wengi utakuta wanahangaika anatafuta kupona, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naomba nikuulize swali, ukishapona maisha yako yanabadilika?
Hapana.
Ukishapona unafanikiwa?
Hapana.
Ukishapona unakuwa tajiri?
Hapana.
Ukishapona Mungu anakuinua?
Hapana.
No. Kwa tukiacha concept ya kufuata miujiza, tukaanza kumfuata Yesu, Yesu atatubadilisha.
Amina.
Tunaona Yesu baada ya kuambia nifuateni, baada ya kuwa wanamfuata akawaambia mkinifuata nitawabadilisha.
Amen. Amina.
Nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Amen. Amen. Amina.
Sasa wengi kwa nini maisha yao yabadiliki kuwa watu wa aina fulani? Kwa sababu wanafuata chakula, hawafuati nini? Hawamfuati Yesu.
Amina.
Na Yesu hajatuita kufuata chakula.
Amen.
Yesu ametuita kumfuata yeye.
Amina.
Kwa sababu kwa kadri tunavyozidi kumfuata yeye, ndivyo anavyozidi kutubadilisha.
Amen. Amina.
Ndivyo anavyozidi kutugeuza.
Amen.
Na kutufanya watu wa aina fulani hapa duniani.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, mwangalie usoni, mwambie Yesu hajakuita kufuata miujiza. Kuna kitu kikubwa anacho kwa ajili yako mbali na miujiza. Kila mmoja ulioko hapa kuna kitu kimemfanya Yesu akuchague.
Amina.
Na hicho kitu kilichomfanya Yesu akuchague ni kikubwa kuliko hicho unachokitaka wewe.
Amen.
Ni kikubwa kuliko huo muujiza unaotaka.
Amen.
Ni kikubwa kuliko huo uponyaji unaotaka.
Amina.
Sauli alipofika mbele ya nabii Samueli, ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 9, alipofika mbele ya nabii akamwambia nimekuja ili uniambie punda zangu ziko wapi. Samueli akamwambia ni kweli umekuja kwa ajili ya punda, lakini Mungu ana kitu zaidi ya kile ulichofuata.
Amina.
Mungu anataka uwe mfalme.
Amen.
Kwa kila mmoja aliyekuja kwa Yesu, kuna kitu kilichomfanya Yesu amchague.
Amina. Amen.
Na hicho kilichomfanya Yesu akuchague, anataka kufanya mtu wa maana hapa duniani.
Amina. Amen.
Upande ule labda ndo kama wananielewa. Nani yuko tayari kuwa mtu wa maana?
Amen.
Kila mmoja Yesu amemchagua kumfanya mtu wa aina fulani.
Amina.
Kasome kwenye Biblia, wote waliomfuata Yesu, Yesu aliwafanya kuwa watu wa maana.
Amina.
Yesu aliwafanya kuwa watu wa muhimu.
Amen.
Yesu aliwafanya akina Petro waliokuwa wavuvi wa samaki. Sote tunafahamu hapa wavuvi wa samaki ni watu wa kudharauliwa sana.
Amina.
Ni watu ambao wana heshima, si ndio?
Amen.
Lakini Yesu baada ya kina Petro kumfuata Yesu, aliwafanya kuwa watu wa maana.
Amina. Amen.
Na sio miujiza.
Amina.
Unahitaji kujua Yesu alichokuchagulia.
Amen.
Na uanze kukifanya mara moja.
Amen.
Naye atakufanya kuwa mtu wa maana katika jina la Yesu.
Amen.